Mara nyingi sisi twaghafilika, twaingia mubasharatan kuelezea safari, tukasahau kuelezea chanzo au asbab au muqaddimat. Asbabu za hii safari zilikuwa ni nini? Vitangulizi vya safari hii vilikuwa gani? Mtume alayhi salatu wassalam, hikma au sababu ya kufanyiwa safari hii ya Isra na Mi'raj, ulama watuambia hunaka muqaddimat, kuna vitangulizi, kuna mambo yaliyompata ikabidi Mola Subhanahu wa Ta'ala litaslia, kwa ajili ya kumpumbaza Mtume, kumwondoshia dhiki alizokuwa nazo, ndio akamfanyia safari hii. Saa nyingine upatwa ni dhiki, wewe ndugu yako akwambia bwana ndo Dubai bwana, ondoka Kenya huko, ndo mahala fulani bwana, ndo London huko, ondoka huko, ende akakupumbaze kwa dhiki uliokuwa nazo, maradhi au. Mtume alayhi salatu wassalam alipatwa ni alompata, na yeye Mtume akatwambia ashaddu nnasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, watu wanaopata mitihani zaidi ni mitume. Ikiwa mashekhe watukanwa, ikiwa mashekhe wakashifiwa, bado Mtume alipambana na makubwa zaidi kuliko hayo. Waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, innaka lamajnun. Mtume alisema mwendawazimu wewe, soma Qur'ani angalie. Mtume aliambiwa lasta mursala, si mtume kamwe wewe, soma Qur'ani uangalie. Kwa hiyo ashaddu nasi bala, watu wenye mitihani na misukosuko mingi zaidi ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha tena ndio huja hapo mashekhe na wengine tena, lakini hawalingani na mitume katika mitihani, na Mtume Muhammad alikuwa ndio mwenye mitihani zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam katika zile muqaddimat za hii safari alifiliwa ni mke wake na ami yake, mke wake Nana Khadija, ula ummahatil mu'minin, ambaye ndio wa kwanza katika wale wanawake ambao Mola Subhana amethubutisha umama wao kwetu kama waumini. Sasa Mtume alimkosa Nana Khadija ambaye ndio wa kwanza katika ummahatil mu'minin, akamtuambia tafaule ni msiba mkubwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ikawa ndani ya Maka hana raha tena, Makuraish na mfano wao ikawa humtolea maneno, umeona kama Mola ni kipenzi chako, kama Mola ni kadha, mbona amekondoshea hao? Ikabidi Mtume alayhi salatu wassalam atoke Maka baada ya dhiki aliyokuwa nayo kubwa, ende wapi? Ila Taif. Akaenda Taif, alipokwenda kule yaltamisu nusra, amefuatana kumpata Mtume. Wama kana rabbuka nasiya, Mola hakumsahau, Mola hakughafilika, lakini kuna durusun wa ibar, kuna durus mimi niziangalie na wewe uziangalie, kwamba sio kwamba ni shekhe mkubwa huwezi kupambana na mitihani, la, sio kwamba waswali sana, kule kuswali sana ndio upambane na mitihani, la, sio kwamba kula Hamisi na Jumatatu wafunga iwe ni sababu ya kutopata mitihani, la. Mitihani iko, na mitihani ni sampuli mbili. Kuna mitihani Mungu amfanyia mja kumtia adabu. Kuna mitihani saa nyingine huja ukaambiwa dhuk, onda, innaka antal azizul karim, sio jifanye ulikuwa ni bwana we, sio jifanye ulikuwa hivyo, haya pambana sasa. Kutiwa adabu iko mitihani, ni adabu umetiwa. Lakini kuna mitihani mingine ni kuinuliwa daraja ya kupata ile mitihani. Mola ataka kukuinua daraja. Sasa amefanya ile mitihani, na wakati ukipambana nayo kwa subra, daraja yako ipande, tartafi tilka daraja wal manzila, daraja yako yapanda kwa mitihani ile. Kwa hiyo mitihani yoyote inayompata mja tuiangalie kwa mtazamo huu, ima ni adabu ametiwa kwa ukorofi aliokuwa nao na uchafu aliokuwa nao, au Mwenyezi Mungu ataka kumuinua daraja yule mja wake. Kwa hiyo akampa ile mitihani, na akiwa na subra basi daraja yapanda. Mtume alayhi salatu wasalam akashindwa ni kukaa Taif, ikabidi arudi zake Makka. Sasa warudi pale pale, ile sura ya mara ya kwanza hubadilika ikawa kubwa zaidi. Mtume sasa ataka kuingia Makka hazingililiki, ikabidi tena mpaka apate himaya. Kina Mut'im bin Adi tena ndio akamuhami Mtume na kuingia, lakini na Mola naye haukupita muda Ndio akamfanyia Mtume safari ya Isra na Mi'raj litasliya, kwenda kumpumbaza Mtume alayhi salatu wassalam. Ikabidi Mola amfanyie safari ya Isra na Mi'raj, ndio ikaja subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hii aya yaizungumzia Isra peke yake, lakini na Mola Subhana akataja na Mi'raj. Na kama tulivyoashiria kwamba safari hii ni rihlatu tahawul, ni mzunguko na mabadiliko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa lugha ya Sheikh Atiya Muhammad bin Salim iliyokuwa tamu, asema bil amsi. Sheikh Atiya asema bil amsi, jana Mtume alitoka Maka kwa miguu enda wapi? Enda Taif. Bil ams kharaja min Makkah mashia, ametoka Maka atembea kwa miguu enda Taif. Wal yawma raqibun ala alburaq, leo amepanda buraq. Angalia tahawuli hiyo ambayo imepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aendelea Sheikh Atiya asema bil amsi kharaja min Makkah wa ma'ahu maulahu Zaid. Jana Mtume alitoka Maka, lakini amefuatana na nani? Amefuatana na Zaid. Leo Mtume amefuatana na nani? Wa ma'ahu Jibril. Angalia tahawuli hiyo, maneno ya Sheikh Atiya hayo, kwamba hii ni safari ya mabadiliko. Jana ametoka kwa miguu, leo apanda buraki. Jana alikuwa na Zaid, leo yuko na Jibril. Jana ilikuwa watu wa Taifa hawamtaki, leo mbinguni ambiwa marhaban, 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 karibu, karibu, karibu. Unaona mambo hayo, iangalie tahawul iliyopatikana kwa Mtume katika Isra na Mi'raj.